Na walevi hawataurithi ufalme wa Mungu. Full stop. Lakini ulevi umegawanyika sehemu tatu. Kuna ulevi wa wastaarabu, na kuna ulevi wa watu wa kawaida, kuna ulevi wa walalahoi. Lakini wote ni walevi. Ulevi wa wastaarabu ni wale wanakunywa mawiski, manini, majina yote ya Kiingereza Kiingereza. Hata wanapoagiza hawaagizi kishamba, utasikia waiter. Hawasemi mhudumu, wanasema waiter. Wanakunywa mapombe, wanakunywa hapo na Kiingereza kinamwagika, mavocabulary, wanalewa mpaka Kiingereza kinalewa. Ulevi wa wasomi na wastaarabu. Wanakunywa, wanatumia kwenye mabaa ya kisasa, yanapigwa muziki na nini, wanahudumiwa na mabinti walionyang'anya tunguo twa wadogo zao. Wako pale kuwahudumia walevi wastaarabu. Wako hapo. Hawa ni walevi wastaarabu. Lakini kuna walevi waliokwenda shule wakaiacha shule shuleni. Maana kwenda shule ni kitu kingine, kurudi na shule ni kitu kingine. Kwa hiyo kuna watu waliokwenda shule wakaiacha shule wapi mtumishi? Shuleni. Kwa hiyo wakarudi vichwa viko empty, ingawa wana makaratasi, wana picha za kofia, lakini shule ameiacha shuleni. Ushawahi kumuona msomi anakunywa gongo chang'aa? Profesa kaiacha shule, amerudi huku yuko empty. Kwa hiyo hawa ndio wanakunywa haya mapombe sisi kwetu tunaita viroba. Yaani zile pombe zinawekwa kwenye vikaratasi kama konyagi hizi hivi. Yeah, new generation. Hizo huwezi kuwakuta wale nani sana, wale wastaarabu sana, hawa waliokwenda shule wakaiacha shule shuleni. Nafanya research, wanywaji wote ni saa 10 kasoro. Hao ndio wanakunywa hizo. Lakini kuna pombe daraja la tatu, ndio hawa wanaokunywa chang'aa. Ni za wale ambao walitaka kwenda shule wakarudia njiani. Hawa ndio wanakunywa chang'aa ambayo haina shirika la viwango. Lakini wakilewa wote level. Aliyelewa mawiski, aliyelewa generation, new generation, aliyelewa chang'aa, wote level. Wote wanaimba nyimbo hazina manoti, wote wanatembea njiani wanachora zigizaga, wote wanaongea. Yani anafika nyumbani saa nyingine agongi mlango kwa mkono, anagongea mguu. Halafu anamwambia mke wake aliye ndani, mbwa wewe fungua mlango. Sasa unashindwa kuelewa. Sasa kama aliye ndani ni mbwa, na Biblia inasema nitakupa mke wa kufanana naye. Sasa kama aliye ndani ni mbwa, anayegonga nje automatically atakuwa nani? Si mbwa dume. Unajua kuna matusi mengine unafikiri unatukana, kumbe unajitukana. Kwa hiyo mlevi ni mlevi, ila ulevi unamfuata mtu kulingana na capacity, uwezo wa ufahamu wake. Kwa hiyo hata dhambi ya umalaya na uzinzi na uasherati ni ile ile, ila inamfuata mtu kulingana. Kuna wale wastaarabu wanafanya uzinzi wao na uasherati kwenye magorofa, maroji, mahoteli, manini. Hawa wazinzi wastaarabu. Anaenda na mke wa mtu huko, na kabinti ka watu huko, na limume la mtu huko kwenye si viko vibinti ambavyo vinadandia dandia waume za watu. Juzi hapo nilikuwa naongea na semina vijana, nikasema kama binti una mpango wa kuolewa, achana na waume za watu. Kwa sababu kama umeanza kushare waume wa wenzako, na wewe uje uwe mvumilivu. Utakapoolewa na wewe fungulia. Kama unavyosema leo kizuri kula na wenzako, na wewe utakapopata kizuri uwe lazi kula na wenzako. Usianze ho naua mtu, naua mtu mimi. Mbona wewe walikuacha? Mbona wewe hawakukata shingo yako?
Upandacho ndicho utakachovuna. Mnanisikia mama, mabinti zangu mko hapa? Kama hujaolewa bado tulia, ili Mungu akupe wa kwako. Hao unao dandia dandia, unapanda mbegu. Sio oh, mimi mume wangu hajatulia. Hajatulia kama yule aliyekufungulia saruni, aliyekuwa anakupeleka kuna nini, alikuwa mume wa mtu, hakutulia kama mume wako. Ukizoea kuvunja miwa ya watu, na wewe utakapolima uwe mvumilivu. Amen. Kwa hiyo dhambi ya uzinzi inamfuata mtu kulingana na nini? Kwa hiyo wale wastaarabu kwenye mahoteli, kwenye manini, wale wa kawaida tu guest fulani hatujulikani, wale choka mbaya kwenye mabushi huko, kwenye mabario area, makaburini huko, kwenye maneni huko, wale choka mbaya. Lakini wazinzi ni wale wale, ila viwango vinatofautiana kulingana na uwezo. Ndio maana mtumishi, na wewe utakuwa umefanya research, uzinzi wa mjini ni tofauti na kijijini. Kijijini hawana shida, ukimnunulia tumeshikaki twangapi tunyama twa nguruwe tule tuondoke, ukamnunulia kasoda ka nini ka Fanta twende, ukamnunulia kanini, hana shida. Yani kijijini hawana gharama. Lakini mjini lazima wahakikishe wamekukwangua, wahakikishe wamekumaliza, wanachukua salari yote, unarudi nyumbani na suruali tupu. Mama nakuuliza mshahara, salari vipi? Sasa oh, haikutoka, oh, mhasibu hakuwepo, oh, si nini. Kumbe mwongo kakwanguliwa zote na watoto wa mjini. Kuna watu wamejengewa mpaka majengo, kuna watu wamenunuliwa magari. Yaani anayemnunulia gari kahaba, yeye anatembea na matatu. Huu ndio uzinzi wa mjini, lazima ukwanguliwe. Lakini kuathirika na ukimwi ni kule kule. Ulale hotelini, ulale tu guest tudogo, ulale makaburini, sijui vichakani. Kuathirika ni kule kule, ila uzinzi una viwango. Kwa ndio maana wakati mwingine tukihubiri hapa, watasema waambie mimi nafuna kamoja. Hako kamoja ni kakwako. Yaani mume wa mtu unasema na kamoja, ingawa ni kamume ka mtu lakini kamoja tu mchungaji. Wewe ni malaya. Na habari za kwenda mbinguni sahau, kama sio kuforget. Ndio utaendaje na tabia ya namna hiyo? Kwa hiyo dhambi na kufuata vile ulivyo. Na ndio maana nawaambiaga watu kila kitu, kila kitu duniani be careful. Kwa sababu shetani anatumia ulicho nacho. Kesho nitakwambia tapeli wa huko, chokora wa huko na machokora wa kanisani. Nitakwambia tofauti yao, lakini wapo. Amen. Nitakwambia tabia zilivyo tofauti tofauti. Nataka safari hii uelewe, tunaposema uishi maisha matakatifu, usiangalie ya fulani, angalia kwenye area yako. Kwa sababu shetani hakunyongi na kitu kilicho mbali, anatumia ulicho nacho mkononi. Ndio maana nawaambia watu siku zote, watu wananicheka. Nasema saa nyingine sisi wenye sura mbaya ni advantage kwetu. Ndio. Mnabisha. Lakini wakati mwingine rafiki yangu, uzuri wako huo ni mtego. Inabidi yani uongeze maombi. Yani maombi unayoomba wewe haiwezi kufanana na ya kwangu. Inabidi wewe uombe zaidi, Mungu akufunike na utisho. Kwa sababu kujaribiwa kwako, najua ni mtu wa Mungu, lakini nasema lazima uombe sana, kwa sababu una kasura kazuri, halafu una kipawa cha kuimba, halafu mwanamke yeyote duniani anapenda mtu mwenye talent.
Hata kama una sura libaya lakini uwe na talent. Ndio maana sisi kijijini wapiga ngoma za kienyeji wale unakuta sura kama bondia, lakini wamama wanamwandamia huyo, kisa tu waambie watu mimi natoka na mpiga ngoma. Yaani ukiwa na talent fulani. Ndio maana mnaona wachungaji tunajilinda mno. Ukisema mchungaji nitakuja kukuona saa 4, nasema sawa, namwandaa mke wangu awepo, namwandaa mzee wa kanisa awepo. Mchungaji ni siri tuwe peke yetu. Unataka kuniambia uchawi au matatizo yako? Ndio tukuombee na mke wangu hapa na yeye akuwekee mikono. Tunajua ukishakuwa pastor, hata kama ulikuwa libaya la sura, upako unakufunika. Kila watu wanakuona handsome. Kila mama anasema yani ajaribu tu. Ajaribu. Akijaribu tu mimi nakubali. Hajaribu mtu hapa, tumeokoka. Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Hajaribu mtu hapa. Kwa hiyo wakati mwingine sura nzuri ni shida. Hey, ubarikiwe baba. Injili imelipa. Kuna watu wameanza kunionea wivu. Na wewe njoo ushike maiki. Na sio tu kushika maiki, useme vieleweke. Kwa nini unionee wivu? Ndio ile ile tuliyosema nafsi. Sasa wanampa hela wanaharibu. Wewe acha uongo. Wanaonitia moyo wanaharibu, acha ubairi. Wa madhabahuni hula vya wapi? Ubarikiwe sana dada yangu. Wa madhabahuni hula vya wapi? Sasa vikinikuta madhabahuni vimekosea. Na Biblia inasema kila mtu hula kwa jasho lake. Hivi hamulioni hapa? Haleluya! Ubarikiwe mtumishi wa Bwana. Da, nilitaka kumaliza sasa kwa mwendo huu inabidi niongeze kidogo. Nilitaka nimalize kwa mwendo huu, mbarikiwe wapendwa. Da, kumbe mlikuwa mnasubiri. Oh. Ya. Mchungaji, semina nyingine mwaka gani? Barikiwe mpaka mafuta wa Bwana. Barikiwe na Bwana. Haleluya, haleluya. Marafiale, umeziona eh? Umeziona eh? Unanisalimia mara mbili mbili. Ubarikiwe. Na wewe unaniletea tena. Barikiwe sana. Asante mtumishi wa Bwana. Alafu umetulia kama mbunge. Barikiwe sana. I say, mchungaji. Yaani ile chai ya asubuhi nitalipa mimi. Bajeti ya chai ya asubuhi ondoa. Kanisa halitalipa chai ya asubuhi, nalipa mimi. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo dhambi ya mtu inamfuata kulingana nani? Kwa ndio maana uzuri wako muombe Mungu sana. Kama Mungu umenipa sura nzuri lakini isije kanimaliza. Umenipa nini, nimekuwa kabinti kazuri na umbo zuri, yani sio screen flat, sio nini nini, niko vizuri. Lakini Bwana nakusihi umbo langu hili likutukuze wewe. Shetani asitumie umbo langu kunimaliza nalo. Maana watu hawatajali unakuja kanisani, watakufuata kwa sababu umekuwa attractive. Kwa lazima ukae kwenye mao. Na ndio maana niliwaambia vijana, ndio namaliza, na ninapomaliza hivi muendelee kusimama. Ndio maana niliwaambia vijana, simama, msiposimama naendelea. Ndio maana niliwaambia vijana kwamba ukioa kama mwanamke kazuri, muombe Mungu akupe moyo. Niliwaambia kuoa mwanamke mzuri ni sawa na kulima shamba la miwa karibu na shule ya msingi. Hivi ukilima mnaita shule gani ile ya kwanza? Nursery? Nursery school. Hii shule darasa la kwanza, la pili, la tatu, kama kule nyumbani ni primary. Kwa hiyo kuoa mwanamke mzuri ni kulima shamba la miwa karibu na primary ambayo haina fence. Hivi kinachofuata pale ni nini? Ile miwa mtakula. Ndio maana niliwaambia vijana, tafuta kabinti kalikookoka, Ambako Yesu ni Bwana, amekatengeneza, ameweka hofu yake ndani yake. Hata kama kana sura ya tafadhali nipigie, tafadhali please call me, please call me, lakini sura ya nini? Kwani sura utakuwa unambeba mgongoni? Lakini ako kamama kana hofu ya Mungu ndani, kuliko kuolewa na kazuri akana Yesu. Mwisho unafuatilia hata message zikiingia kwenye simu, nani hu mwana hu. Unaangalia message na kwambia kifurushi bando limeisha, jiunge.